Nimetazama vizuri mechi ya Yanga na KMC. Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tumeenjoy kwa kile ambacho tulikitazama. Unaona quality ya Yanga jinsi ambavyo imefanya kazi nzuri. Ukiangalia wachezaji kama Stephane Aziz Ki amefunga magoli matatu mazuri kabisa kwenye kiwango bora kabisa. Angalia namna ambavyo amefunga mabao matatu. Nazungumzia mabao matatu tu ambayo ameyafunga na ya mapema kabisa. Angalia jinsi ambavyo anapokea mpira, angalia jinsi ambavyo ana dribble, angalia jinsi ambavyo anashuti vizuri kwenda langoni. Ni mchezaji ambaye anajua nini ambacho anakifanya uwanjani. Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wa daraja la juu sana ambao pia wamecheza kwenye klabu ya Young Africans kwa miaka hivi karibuni. Lakini kwa nini Azizi amekuwa na uwezo mzuri wa kufunga magoli kwenye mchezo wa leo? Kwa sababu kwenye aina yake ya uchezaji alikuwa anapata space kubwa sana ambayo alikuwa anapewa na wachezaji wa KMC. Yani walikuwa hawambughudhi, hawampelekei ile pressure, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya yeye sasa akiwa na mpira na kwa comfortable zaidi. Lakini pia unaona hata namna ambavyo anafanya movement za kwenda mbele, kunakuwa kuna gap kubwa sana baina ya kutoka ya kwake yeye na wachezaji wa KMC. Hata zile movement ambazo alikuwa anazifanya kiurahisi zaidi. Angalia maeneo ya wazi yalikuwa ni mengi, kitu ambacho kimeendelea kumnufaisha zaidi ya Azizi, na sio tu Azizi, hata Mudathir Yahya pia amenufaika pia na makosa ya namna ya kujilinda kwa upande wa KMC. Walikuwa wanaacha gap kubwa sana kutoka mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, kitu ambacho kimewafanya wa viungo washambuliaji wa Young Africans kuwa huru zaidi pale ambapo wanaenda kushambulia. Na apart from hiyo kuwa huru, angalia pia hata namna ambavyo timu nzima collectively ilivyokuwa inabadilika badilika. KMC kuna muda unaiona ikienda kushambulia, kuna muda unaiona inakuwa kwenye shape ya 442, kuna muda inakuwa pia ikipoteza mpira unaona inakuwa kwenye 451, lakini pia kuna muda inakuwa kwenye 433. Yani ilikuwa inabadilika badilika kutokana na moment kwenye mchezo. Lakini sasa kwa kawaida timu ikiwa inabadilika badilika kwenye mfumo, maana yake unategemea kuona hata muundo wa timu pia ukiwa unabadilika. Lakini kwa KMC ulikuwa unaona timu inabadilika kimfumo, lakini namna ambavyo wachezaji wanakaba au wanaenda kushambulia, huoni ule muundo wa timu kwamba inashambulia vipi na inakaba vipi. Ndio maana Yanga walikuwa wana uwezo wa kumiliki mpira kwenye maeneo yote, kwamba wanamiliki mpira kwenye fezi ya kwanza, wanamiliki kwenye fezi ya pili, lakini pia wanaweza kumiliki mpira kwenye fezi ya tatu. Of course naelewa kwamba daraja la Yanga ni kubwa kiasi kwamba kuna wakati hata kama una quality kubwa, lakini ukiwa unacheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri zaidi, ni rahisi kufanya makosa ambayo yanaweza kunufaisha timu ile timu ambayo ina quality nzuri. So Yanga wana quality nzuri kiasi kwamba namna ambavyo walikuwa wanacheza na jinsi ambavyo KMC walikuwa wanacheza, automatically Yanga alikuwa ananufaika zaidi kutokana na quality alionayo. Lakini sometimes ni sio tu quality ya wachezaji, majukumu pia ya wachezaji. Ukiangalia namna ambavyo wachezaji wa Yanga walikuwa wana perform kwenye majukumu ambayo walipewa, kila mmoja alitekeleza majukumu yake kwa 100%, na ndio maana walikuwa na uwepesi wa utengenezaji wa nafasi na hata kwenye matumizi ya nafasi yenyewe. Lakini ukija kwa KMC, licha ya kwamba hawakuwa na quality nzuri sana, lakini hata utekelezaji tu wa majukumu kwa level yao bado ilikuwa ni changamoto. Angalia namna ambavyo Lanso ana overlap, anacheza cross, lakini zile cross hazitumiki vizuri. Lakini angalia pia hata namna ambavyo timu inakaa kwenye ule muundo wa uzuiaji, huoni ule muundo wa uzuiaji ukiwa umeimarika. Yani timu inaizuia na idadi ya wachezaji wengi, lakini bado hauoni faida ya kuwa na wachezaji wengi nyuma, kwa sababu bado wanaacha gap kubwa kutoka kwa mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine. So ukiwa unacheza na timu kama Yanga na ukifanya makosa aina ile kwamba unaacha gap kubwa kutoka mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, ni lazima tu utaadhibiwa kwa idadi kubwa ya magoli. So Yanga wameiadhibu KMC kutokana na makosa mengi ambayo KMC walikuwa wanayafanya kwenye eneo lao la ulinzi. So far kwa mwalimu ana sehemu ambayo anaweza kujilaumu kutokana na namna ambavyo timu yake ilikuwa inabadilika badilika, kwa sababu timu ilikuwa inabadilika badilika kwenye mifumo, lakini huoni wachezaji wakiperform vizuri. Yani bado wachezaji pamoja na kwamba mfumo unabadilika, lakini hauoni mabadiliko ndani ya uwanja. Bado wachezaji wengi walikuwa wanacheza kama hawajui nini ambacho wanakifanya. So KMC pia hata ukiangalia hata rekodi inawahukumu, kwa sababu mara ya mwisho hata kupata matokeo tu walau ambao walikuwa ni mazuri ilikuwa ni mwaka 2021, msimu ambao waliweza kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Young Africans. Kama unakumbuka, Yacouba Songne ni ndo ambaye alienda kusawazisha goli la Young Africans. Lakini apart from hao, kutoka pale hadi leo mechi zote ambazo wamekutana na Young Africans zote wamepoteza, tena sio tu kupata sare, yani wamepoteza wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini. So ukitazama namna ambavyo Yanga wameweza kumudu mchezo wa leo, Unampongeza pia kocha Hamdi Miloud kwa namna ambavyo alipanga kikosi chake kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Unaona namna ambavyo flow ya Yanga inaonekana, yaani flow ya Yanga inaonekana kuanzia nyuma mpaka mbele. Timu inakuwa na kasi sana inavyoenda kushambulia. Unaona kutoka eneo la katikati kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, spidi ni kubwa sana, kitu ambacho kilikosekana pia kwenye michezo iliyopita. Hata kwenye mchezo dhidi ya JKT hatukuiona Yanga ikiwa na kasi hii ambayo wamekuwa nayo kwenye mchezo wa leo. So Yanga ni timu ambayo kidogo inabadilika badilika, lakini bado haijarudi kwenye ule ubora ambao walikuwa nao miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, lakini kwa hiki ambacho wanakifanya at least unawapoteza, lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao bado wanaonekana hawapo kwenye ubora ule ambao unatakiwa. Nilikuwa namtazama Mudathiri haya namna yake ya uchezaji, bado kuna wakati anakuwa kama na ganzi fulani hivi, yani anaweza kawa na mpira lakini kutoa pasi kwa haraka kwake bado imekuwa ni changamoto, na hii ni kwa sababu ametumika sana muda mrefu kiasi kwamba kuna muda sasa anahitaji kupumzika, aweze kupunguziwa dakika za kucheza ili aweze kurecover vizuri na kurejea kwenye ule ubora wake. Kama atapewa muda wa kupumzika na akarejea vizuri kwenye ubora wake, anaweza kuwasaidia vizuri Young Africans kwa msimu huu, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye ni potential zaidi kwenye kikosi na timu inahitaji zaidi ile nguvu ya Mudathiri kwenda kwenye kushambulia, inahitaji pia nguvu ya Mudathiri kwenye kujilinda, maanake ndio mchezaji pekee ambaye ametengeneza partnership nzuri sana na Khalid Aucho so far mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji kupumzika pia kidogo kutokana na namna ambavyo anacheza, yani anaonekana kabisa kwamba amechoka kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia wachezaji wengine, mtu kama Clatous Chota Chama sijaona sababu yake ikiwepo Yanga mpaka hivi sasa. Nafikiri kati ya wachezaji pia ambao Yanga wanapaswa kuachana nao mwishoni mwa msimu ni pamoja na Clatous Chota Chama. Ni mchezaji mzuri, ndio naheshimu uwezo wake, lakini bado anaonekana kutokuwa kwenye kiwango bora. Yaani anacheza sana chini ya kiwango tofauti na vile ambavyo alikuwa anacheza akiwa na klabu ya Simba. Yes, inaonekana hajaweza kuendana vizuri na kasi ya Yanga, lakini kwa mchezaji wa daraja lake anapaswa kubadilika kutokana na aina ya mechi ambayo anacheza. Kwa hiyo bado mtu kama Chama hajarudi kwenye ubora wake, lakini pia yeye hajatumika muda mrefu so far, na kama kutumika kwake muda mrefu hajatumiwa na Yanga, ametumiwa na klabu ya Simba. So anapaswa kuangalia namna gani ambavyo yeye mwenyewe anaweza kurejea kwenye ule ubora wake na kuibeba Young Africans. Lakini mpaka hivi sasa timu ya Hamdi Miloud Young Africans imepanda juu ya msimamo wa ligi kuu. Tusubiri tuone nini ambacho wataenda kufanya kwa michezo inayokuja, lakini mpaka sasa hivi wamefanya kazi nzuri sana, wamecheza mechi nzuri sana sana dhidi ya KMC. Zipo changamoto ndogo ndogo ambazo wanapaswa kuziboresha ikiwemo makosa kwenye eneo la ulinzi. Angalia hata goli ambalo wamefungwa ni goli ambalo unaona kabisa yani walinzi wa Yanga pia walikuwa hawaone, yani walikuwa hawaoneshi ni kwamba wana nia ya kwenda kuzuia. Yani hakuna mtu ambaye alikuwa willing au alikuwa yuko tayari kwa ajili ya ile shambulizi na wakamruhusu goli la kizembe, lakini naamini kwamba kwa kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo Yanga itazidi kuimarika zaidi na kurudi kwenye ubora wake. Lakini mpaka hivi sasa namna ambavyo wameperform mechi ya Ken Gold, namna ambavyo wameperform mechi ya JKT na mechi hii ya leo dhidi ya KMC, unaona kuna changes ambazo zipo ndani ya timu, yani kuna kitu kizuri ambacho kitakuja baadaye. Yanga bado ina wachezaji wazuri sana, ingawa wengi wao bado hawajaweza kucheza kwenye kile kiwango bora sana, na ndio maana bado unaona timu kuna baadhi ya mechi ambazo wana struggle kwa namna moja ama nyingine, lakini tuendelee kusubiri kuona nini ambacho wataendelea kukifanya. Wana kocha mpya, wanahitaji muda na naamini ataweza kutengeneza Yanga na itakuwa timu tishio tena kama ambavyo ilikuwa miaka 3 iliyopita. Usahau kusubscribe, utapata uchambuzi wa kina kabisa kwenye kila wa matukio mbalimbali, lakini pia kila baada ya mchezo kumalizika nitakupatia pia uchambuzi kidogo walau uweze kufurahia kubakia hapa. Mimi ni Alex Gereza, subscribe hapo tuendelee kupata madini mbalimbali ya kimichezo.